Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi cha Ujuzi ni Maisha. Kipindi hiki huandaliwa na kuletwa kwako na Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA na kurushwa hapa hapa TBC1 siku ya Ijumaa saa 3:30 usiku. Lengo la kipindi hiki ni kukuhabarisha kuhusu elimu na mafunzo ya ufundi stadi, ubunifu wa teknolojia na umuhimu wake katika maisha ya kila siku. Katika kipindi hiki pia tutaelezea huduma zitolewazo na VETA, zikiwemo fursa za mafunzo katika vyuo vya VETA kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini. Mtazamaji, katika kipindi cha leo tutaangazia umahiri na bunifu za walimu wa VETA. Msimulizi wako ni mimi Esther Mdoe. Tuambatane kuanzia mwanzo mpaka tamati ya kipindi hiki. Karibu. Walimu wa VETA wamekuwa mahiri na bora kwani wana ujuzi katika mawasiliano, kusikiliza, ushirikiano, kubadilika, huruma na subira. Lakini pia wana sifa za ufundishaji bora ambao unajumuisha kuwepo darasani, kushirikisha wanafunzi, kuongeza thamani katika ujifunzaji katika mazingira halisi, kubadilishana mbinu bora na kupenda kujifunza vitu vipya. Pamoja na kuingia darasani, walimu wa VETA wamekuwa wakitumia muda wao vizuri kwa kubuni bidhaa na mashine mbalimbali kwa kushirikiana na wanafunzi, ambapo bunifu hizo zinalenga kuwasaidia wananchi kutatua changamoto zinazowakabili katika maisha ya kila siku. Bunifu zilizobuniwa na walimu wa VETA zinaleta faida kwa jamii na mtu mmoja mmoja, kwani zinasaidia jamii kukabiliana na changamoto zilizopo: ubunifu wa mbolea ya maji isiyo na kemikali, ubunifu wa bidhaa zitokanazo na mazao ya nyuki, ubunifu wa mashine ya kutotolesha vifaranga vya kuku. Lakini pia bunifu zinazobuniwa huleta ongezeko la bidhaa na huduma kwa jamii. Ili kuwa mbunifu, inakupasa uwe na taarifa za kutosha kuhusu tatizo unalotaka kulitatua. Ujue pia wengine wamefanya nini. Kujifunza ndiyo kunakopelekea uzoefu, na uzoefu au kubobea katika kitu ndiko kunakoleta ubunifu. VETA imeendelea kulea na kuunga mkono walimu wake ambao wamekuwa na mawazo ya kiubunifu na kuyaleta katika uhalisia kwa kubuni mashine na bidhaa mbalimbali ambazo zimekuwa msaada mkubwa katika jamii yetu. Mtazamaji wa kipindi cha Ujuzi ni Maisha, karibu ujionee umahiri wa walimu pamoja na bunifu zao. Susak Mbulu, mwalimu wa fani ya uungaji na uundaji vyuma kutoka VETA Songea. Kutokana na umahiri alionao katika fani hiyo, amekuwa akibuni mashine mbalimbali ambazo zimekuwa msaada katika jamii. Karibu ujionee.
Nafundisha fani ya uundaji na uungaji vyuma. Katika fani ya uungaji na uundaji vyuma, tumekuwa tunashughulika na utengenezaji wa vifaa mbalimbali kwa kupitia mtaala au curriculum ambayo inatuongoza katika kufundisha. Katika vijana wetu wa mwaka wa pili ambao wanakuwa wameanza kujifunza masuala ya uundaji, tunakuja na kifaa hiki kama kinachoonekana cha utengenezaji wa vyakula vya samaki katika mfumo wa punje punje. Kwa nini tunasema punje punje? Tunasema punje punje kwa sababu katika kipande kimoja cha ile punje virutubisho vyote vinakuwa pamoja kwenye ile punje moja. Hapa tuone mashine yetu hii ambayo imetengenezwa na wanafunzi wa welding and metal fabrication au fani ya uundaji na uungaji vyuma, ambapo katika topic za uungaji, maana wao wanakuwa wanajishughulisha na sehemu za vyuma katika kuunganisha. Hapa katika mashine yetu ni kwamba kuna mikunjo mbalimbali inakuwa imekunjwa, lakini kuna vyuma mbalimbali vinakuwa vimeungwa, chuma kingine na chuma kingine katika formula ya uungaji. Kwa hiyo ili tuweze kupata hii mashine lazima kuna baadhi ya vyuma tunashirikisha, tunafanya vyuma kuunga vyuma vya aina tofauti tofauti. Katika mashine yetu hii ambayo tumekuja nayo ni kwamba mwanafunzi anayejiunga kwenye kozi ya welding anaweza kutengeneza hii mashine kwa sababu katika kujifunza hiyo fani ya uundaji na uungaji atakunja kwenye kuunda, maana akishakunja tunasema huyu ameunda, na katika kuunga maana yake vile vipande viwili sasa atakuwa ameviunganisha pamoja.
Pili, tunajaribu kuangalia chakula chetu kilichokuwa kimetengenezwa hapa kwamba kama ni kuku wadogo watalishwa chakula hiki hapa ambacho tunakiona ni kidogo katika umbile lake. Lakini kama ni kuku wale wamekwisha kuwa wamekuwa wakubwa, chakula chetu ni hiki hapa ambacho kiko kwenye umbile kubwa. Na kama kuku wale wanakuwa ni wadogo, basi tunawalisha chakula kilichokuwa kwenye mfumo wa vumbi vumbi, kwa sababu midomo yao inakuwa ni midogo. Kwa nini tunatengeneza hizi punje punje? Tunatengeneza punje punje ili virutubisho vyote viwe kwenye punje moja, ili mfugo huo ukipata ile punje moja, basi virutubisho vyote vitakuwa amevipata huo mfugo. Kwa hiyo lengo letu la kuwa na mashine hii ni kwamba vijana wanaomaliza VETA wataweza kujiajiri wenyewe, na katika kujiajiri katika njia kuu mbili. Njia ya kwanza itakuwa ni utengenezaji wa chakula, njia ya pili itakuwa ni uundaji wa mashine kwa kushirikiana na chuo cha VETA Singida, ambao wenzetu VETA Singida wao wana wataalamu wa mifugo. Kwa wale wataalamu wa mifugo wanawasaidia vijana katika kuboresha afya za mifugo, kwamba changanya chakula hiki na chakula hiki ili uweze kupata mfugo wenye afya njema. Na pili, hata wanafunzi wa vyuo vikuu nao tunawakaribisha VETA kuja kujifunza hii program ya short course, kwamba atajifunza kozi kwa muda wa miezi 3, akishajua ataweza kutengeneza hii mashine. Lakini pili, anaweza kuamua sasa niende VETA Singida nikajifunza tu short course ya uandaaji wa chakula cha mifugo, akaweza kujiajiri katika masuala ya kuuza vyakula vya mifugo.
Ali Isa, mwalimu wa fani ya maabara kutoka chuo cha VETA Dar es Salaam, umahiri wake katika fani hiyo umekuwa chachu ya yeye kubuni bidhaa mbalimbali akishirikiana na wanafunzi wanaosoma fani hiyo. Lakini pia anasema lengo la fani hii ni kumuandaa mwanafunzi kuwa mtaalamu wa masuala ya maabara ambaye anakuwa na uwezo wa kupima ubora wa bidhaa kabla ya kuingia sokoni na kuandaa bidhaa nyingine kama vile sabuni, mbolea na kadhalika.
Fani ya maabara kwa upande wa VETA inatolewa kwenye vyuo vinne. Tuna chuo cha VETA Dar es Salaam, chuo cha VETA Mtwara, chuo cha VETA Manyara pamoja na Pwani. Fani hii ya maabara, malengo haswa ya fani hii ni kuweza kumwandaa mwanafunzi kuwa mtaalamu wa maabara, kwa maana kwamba kuweza kutoa huduma mbalimbali za kimaabara, kupima bidhaa mbalimbali, kupima product mbalimbali ambazo zinazalishwa ndani ya nchi, lakini vile vile na zile ambazo zinakuja kutoka nje ya nchi, kuhakikisha kwamba zimekidhi ubora na viwango vinavyotakiwa kabla hazijaenda kutumika sasa kwenye jamii. Na fani hii ya maabara ni tuseme ni fani mama katika viwanda vingi. Serikali yetu inafahamu fani ya maabara katika taasisi zake za kimaabara, kwa mfano kwa mkemia mkuu, TBS, maabara za bandari, TPDC na sehemu zingine, kwamba kuhakikisha kwamba zile product ambazo zinazalishwa kule zinakuwa zimekidhi viwango na ubora unaotakiwa. Sasa fani hii ya maabara inatolewa kwa miundo miwili. Tuna kozi ndefu na kozi fupi. Kozi ndefu ni miaka 2 mpaka 3 na ada yake shilingi 60,000 kwa mwaka mzima. Kwa ambao ni watapata nafasi au fursa ya kusoma boarding au bweni, wana ada zao ni shilingi 120,000. Kwa kozi fupi ada shilingi 350,000 ambako watasoma kwa muda wa miezi 4. Hawa kozi fupi tunawapokea kutoka viwanda mbalimbali kuja kusoma, lengo hasa kwa ajili ya kupata cheti na kupata ujuzi. Pia tunawapokea wajasiriamali mbalimbali ambao wanakuja kwa lengo la kujifunza product mbalimbali ambazo tunafundisha na kuzalisha, ili wao waende wakazalishe nyingi na kufungua viwanda vidogo vidogo ambao itasaidia kujikwamua kimaisha wao na familia zao. Lakini kwenye swala la ajira, wanafunzi wetu wanaajirika sehemu nyingi sana. Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, tuna maabara za viwanda mbalimbali. Na katika kiwanda tunasema moyo wa kiwanda ni maabara, kwa maana kwamba ile product ikizalishwa ni lazima tuipime na kuhakikisha kwamba imekidhi ubora na viwango vinavyotakiwa ili iende katumika. Kwa hiyo fani ya maabara katika kiwanda ni moyo wa kiwanda. Kwa hiyo wanafunzi wengi wanaajirika sehemu hizo. Lakini vile vile kwenye taasisi mbalimbali za serikali ambayo ishatangulia kusema, tuna TBS, tuna Wizara ya Afya kupitia hospitali mbalimbali, tuna Wizara ya Kilimo kupitia maabara zake, tuna vyuo mbalimbali kama UDSM, SUA University na vyuo vingine. Kule kote kuna maabara. Kwa hiyo vijana wetu kutoka hapa au wakitoka kupata mafunzo haya maabara, moja kwa moja wanaenda kuajirika kwenye hizo sehemu.
Lakini vile vile sasa wale ambao wanakuwa wamekaa muda mrefu bila kupata ajira, pia tunatoa wanapata fursa za kwenda kujiajiri wao wenyewe. Kwa maana kwamba baada ya kupata mafunzo ya maabara tuna bidhaa mbalimbali au tuna product mbalimbali ambao watakuwa wamejifunza, kwa hiyo wanakuwa na uwezo wa kujiajiri wao wenyewe na kuajiri wengine kwa kufungua viwanda vidogo vidogo. Sasa basi watajifunza au wanakuwa wameshajifunza tayari katika utengenezaji wa sabuni mbalimbali. Sabuni mbalimbali nikimaanisha sabuni za maji, sabuni za miche, Vile vile tunafanya ubunifu au tunawaelekeza namna gani ya kufanya ubunifu, kwa maana kwamba kutatua changamoto mbalimbali kwenye jamii. Na kwenye ubunifu hizo tunawafundisha namna gani watazalisha product mbalimbali kama hizi mosquito repellent kwa ajili ya kupunguza kuenea kwa magonjwa yale ya malaria. Kwa hiyo tukiangalia zile fursa zilizopo kwenye jamii, basi wanafunzi wanaangalia ni watatumia njia zipi kuweza kutatua zile changamoto na hatimaye kuweza kujipatia kipato kwa kutatua zile changamoto. Lakini changamoto kwenye jamii ziko nyingi. Kuna changamoto ya UTI na magonjwa ya fungus. Kupitia fani ya maabara, kwa kutambua changamoto hiyo, basi wanaweza wakazalisha na wakatengeneza product ambazo zitaenda kutatua zile changamoto kwenye jamii, kwa maana kwamba kuondoa matatizo mbalimbali ya kiafya kwa kutumia fani yetu ya maabara. Kwenye kilimo tunawafundisha namna gani tutaweza kuzalisha bidhaa mbalimbali au product mbalimbali ambazo zinaweza kutatua changamoto mbalimbali kwa upande wa kilimo. Tuna mbolea ambazo tumeweza kuwafundisha na wao pia wataweza kuzalisha. Lengo hasa ni kuweza kuwasaidia wakulima kupunguza matumizi ya mbolea mbalimbali za kemikali ambazo zimeenda kuchosha udongo, kwa maana kwamba kwenda kuua udongo na kuua viumbe hai ambao kwenye udongo. Lakini mbolea hii kwa kuizalisha na kuwafundisha wanafunzi, basi wataenda kupata fursa ya kufungua viwanda vidogo vidogo ambao watazalisha mbolea hizi na kuwasaidia wakulima na kuweza kujisaidia wao wenyewe kupitia maisha yao, lakini vile vile kuwasaidia na wengine ambao watakuwa hawana ajira sehemu mbalimbali kuja kupata ajira kwa wale ambao wamepitia fani ya maabara. Vile vile sasa tutoe shukrani kwa Tanzania kwa ujumla kwa kuweza kuamini VETA, lakini vile vile kuambia sasa waweze kuwaleta vijana mbalimbali waje wapate fursa za masomo kupitia fani ya maabara. Kwa wale ambao watakuwa na elimu kuanzia kidato cha 4 na kuendelea, tunakaribisha waje wasome long course ambazo fomu zitaanza kutoka muda mrefu za muda mrefu kupitia mitandao ya VETA, itapatikana kwenye mfumo. Lakini kwa kozi fupi hata aliyeishia darasa la 7 anaruhusiwa kuja kujifunza, kwa sababu akitoka pale atapata ujuzi wa kwenda kuzalisha bidhaa mbalimbali na hatimaye kufanikiwa kimaisha.
Hoteli hii iko Njiro, Arusha na inaendeshwa na Chuo cha Mafunzo ya Hoteli na Utalii cha VETA. Hoteli hii inamilikiwa na VETA. Hoteli yetu ina vyumba 26, kati yavyo vyumba vitatu ni vya hadhi ya juu ama executive suites, na vyumba 22 ni vya hadhi ya kati, yani standard rooms, na chumba kimoja ni chumba cha wageni wenye uhitaji maalum. Hoteli yetu pia ina kumbi za mikutano ambayo inaweza ikachukua hadi watu 252. Hoteli ina mgahawa, ina baa. Hoteli pia ina bwawa la kuogelea. Lakini kama haitoshi, hoteli yetu ina bustani za kutosha ambazo unaweza ukazitumia katika kuhodhi matukio mbalimbali kama harusi, ubarikio, maonyesho ya vifaa mbalimbali vya kibiashara na mengineyo mengi. Hoteli yetu inaendeshwa masaa 24, ina hadhi ya nyota 3 na inapokea wageni kutoka nje na ndani ya nchi. Kwa watumiaji wa kumbi za mikutano hasa taasisi za serikali, pia tunapatikana kwenye mfumo wa manunuzi ujulikanao kama NeST. Nenda VETA Northern Zone, alafu utatukuta sisi Njiro VETA Hotel. Na unaweza kutupata katika namba 0741 500 590. Karibuni sana.
VETA imeendelea kuunga mkono matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa vitendo, kwani imekuja na ubunifu wa jiko ambalo linatumia gesi. Jiko hili linafaa kutumika katika shule za sekondari na msingi, vyuo, magereza Na kadhalika. Mwalimu Ambashi Mvungi kutoka chuo cha VETA Moshi ndiye mbunifu wa jiko hilo. Hapa anaeleza ufanisi wa jiko hilo.
Mbele yako unaloliona ni jiko banifu la kutumia gesi, lakini lipo pamoja na sufuria yake ya stainless steel. Jiko hili ukiliangalia limetengenezwa kwa material aina mbili, kuna mild steel au low carbon steel, lakini vile vile kuna stainless steel, lakini katikati kuna fiber rock ambao ni material special kwa ajili ya kutunza joto. Wapishi au mpishi akiwa ameshapika chakula chake, akizima jiko, kuna joto ambalo linabaki kwa mzunguko wa ndani kwa ajili ya kuacha chakula kiendelee kuwa na joto. Jiko hili ni la lita 45 za maji, lakini kinachopikwa ni kilo 15 mpaka 20. Jiko hili lina sehemu ya kuingizia oksijeni kama inavyoonekana hapo chini, sehemu ya kuingizia oksijeni, lakini vile vile lina sehemu ya kutolea kaboni kwa huku juu. Jiko hili ni la kutumia gesi zote za LPG, mihani, Oryx, manjizi na kadhalika. Jiko hili gharama yake ni shilingi 1,700,000, lakini vile vile hatutengenezi kiwango hichi tu. Tunatengeneza hata la lita 100, tunatengeneza la lita 150, tunatengeneza lita 200, ambalo lita 200 gharama yake ni 3,500,000. Lita 150 gharama yake ni milioni 3 kamili, lakini lita 100 gharama yake inaenda 2,800,000. Jiko hili linatengenezwa katika chuo cha ufundi VETA Moshi, lakini vile vile tunahamasisha vyuo mbalimbali na taasisi mbalimbali zije zitengeneze majiko haya banifu ya kutumia gesi, sababu Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amesisitiza taasisi zote za serikali na zisizo za serikali ambazo zinatumia kuni au nishati ambazo sio safi zihamie kwenye nishati safi. Kwa hiyo sisi tumeleta jiko hili kwa ajili ya mbadala wa nishati safi ili watu waje watengeneze kwa gharama rahisi, tofauti na majiko mengine yanayoletwa kutoka nje.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujuzi ni Maisha, je, wajua unaweza kuinuka kiuchumi kwa ufugaji nyuki? Theodora Kiungu, mwalimu wa fani ya ufugaji nyuki kutoka chuo cha VETA Dakawa Morogoro, anatuelezea mazao mbalimbali yanayotokana na nyuki. Lakini pia kutokana na umahiri alionao katika fani hiyo, amekuwa akibuni bidhaa mbalimbali zitokanazo na mazao ya nyuki kama vile mishumaa, mafuta ya kujipaka na bidhaa nyingine nyingi. Karibu utazame.
Chuo chetu kinatoa mafunzo ya muda mfupi ambayo ni miezi 3 katika fani ya ufugaji wa nyuki. Chuo chetu kinamsaidia mwanafunzi ili aweze kujiajiri mwenyewe, na pia wanafunzi ambao tunawafundisha pale wanaweza kujiajiri, lakini wengine ambao wametoka pale wako Morogoro, wako Mvomero, wamejiajiri wenyewe kwa kuuza, wengine wanauza asali, wengine wanafuga nyuki. Katika bidhaa hizi tumekuja na bidhaa tofauti maonesho haya. Tumekuja tuna asali, lakini pia kuna nta. Nta ina matumizi mengi sana. Nta inatumika kutengeneza mishumaa. Sisi katika chuo chetu kushirikiana na wanafunzi tumetengeneza mishumaa hii hapa inayotokana na nta ambayo ni mizuri, ina faida kuu tatu. Faida ya kwanza inatumika kutoa mwanga, lakini faida ya pili inatumika kuua mbu, tumeweka dawa mbu humo ndani. Faida ya tatu inatumika kama vile pambo jinsi ilivyo. Lakini pia kutokana na mazao ya nyuki tumechanganya ikiwemo nta na bidhaa nyingine, tukatengeneza mafuta ya mgando. Mafuta ya mgando haya yanasaidia kama mtu ana shida ya ngozi, mapunye yanasaidia, machunusi yanasaidia, mtu akipaka anapona. Ufugaji nyuki ni fursa sana. Karibuni katika ufugaji nyuki, maana kuna mazao mengi. Kwa hiyo mtu ukija katika ufugaji nyuki hauwezi kudili na zao moja tu. Utajiinua kiuchumi kwa kuuza hayo mazao. Mazao yako mengi sana. Karibuni sana tufuge, karibuni VETA tupate ujuzi.
Sisi tunapatikana VETA Dakawa Morogoro. Kwa mawasiliano ya 0715119027. Karibuni.
Hoteli hii iko Njiro, Arusha na inaendeshwa na Chuo cha Mafunzo ya Hoteli na Utalii cha VETA. Hoteli hii inamilikiwa na VETA. Hoteli yetu ina vyumba 26, kati yavyo vyumba vitatu ni vya hadhi ya juu ama executive suites, na vyumba 22 ni vya hadhi ya kati, yani standard rooms, na chumba kimoja ni chumba cha wageni wenye uhitaji maalum. Hoteli yetu pia ina kumbi za mikutano ambayo inaweza ikachukua hadi watu 252. Hoteli ina mgahawa, ina baa. Hoteli pia ina bwawa la kuogelea. Lakini kama haitoshi, hoteli yetu ina bustani za kutosha ambazo unaweza ukazitumia katika kuhodhi matukio mbalimbali kama harusi, ubarikio, maonyesho ya vifaa mbalimbali vya kibiashara na mengineyo mengi. Hoteli yetu inaendeshwa masaa 24, ina hadhi ya nyota 3 na inapokea wageni kutoka nje na ndani ya nchi. Kwa watumiaji wa kumbi za mikutano hasa taasisi za serikali, pia tunapatikana kwenye mfumo wa manunuzi ujulikanao kama NeST. Nenda VETA Northern Zone, alafu utatukuta sisi Njiro VETA Hotel. Na unaweza kutupata katika namba 0741 500 590. Karibuni sana.
Mtazamaji, tumefikia tamati ya kipindi chetu cha leo. Naamini umefurahia kuona umahiri wa walimu wa VETA na bunifu zao ambazo zimekuwa majibu ya changamoto zinazoikabili jamii. Bila ubunifu kusingekuwa na maendeleo na tungekuwa tunarudia mifumo ile ile ya kizamani. Kwa niaba ya wote waliohusika kutayarisha kipindi hiki, ni kushukuru kwa kufuatilia. Kwa maoni, ushauri au maswali, wasiliana nasi kupitia nambari ya simu 0755 267 489 au barua pepe pr@veta.go.tz. Pia waweza kutembelea mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Esther Mdoe. Kwaheri kwa sasa hadi wakati mwingine, na kutakia usiku mwema. Ufundi stadi, fursa kama zote.